Za jioni wapenzi watazamaji na wasikilizaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha afya na uzazi. Host wa leo ni mimi Madam Yusra nikiwa na
Dr. Bernard Kitange ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya kina mama.
mada yetu ya leo Dr. Bernard inaitwa ovarian cyst au uvimbe katika mfuko wa mayai.
Ndio. Sawa sawa.
Kwanza kabisa napenda kukuelewesha kwamba mwanamke katika mzunguko wake wa siku 28 anakumbana na changamoto nyingi, maumivu kwenye siku za period, lakini kuna hichi ya kitu kinachoitwa ovarian cyst.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa naomba uelezee wanajamii ambaye hasa ni mwanamke, yani hii ovarian cyst ni nini?
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo mara nyingi tunasema kwamba ovarian cyst ni uvimbe ambao unakuwa kwenye mifuko ya mayai, na viuvimbe hivi mara nyingi ndani yake vinakuwa vimejaa maji. Kwa hiyo tunaposema ovarian cyst, kama jinsi jina lilivyo, ni kitu ambacho au ni uvimbe ambao uko kwenye mifuko ya mayai. Kwa hiyo kwa ufupi sana, huwa inajitokeza especially kwa wanawake ambao mara nyingi wako kwenye reproductive age group.
Okay, katika mzunguko wetu wanawake ni siku 28.
Yes. Ndio.
Na katika hizi siku 28 ndipo mayai yanapopevuka na hiyo effect ikatokea au tunaita ni changamoto.
Mm. Mm.
Je, siku ya ngapi inaweza kutokezea na siku ya ngapi ukaweza kuihisi au mzunguko?
Sawa sawa. Sasa kwa ujumla kwanza ningependa kusema kwamba hivi vicyst au viuvimbe hivi vidogo havitokei tu kwa watu ambao wana ile mizunguko ya siku 28.
Okay.
Kuna wale wenye mizunguko mifupi siku 21 na wale mizunguko mirefu siku 35. Lakini kuna wengine ambao wanakuwa wanakaa muda mrefu, miezi miwili mitatu, hawajaona period, pia wanaweza kupata hizo ovarian cyst. Kwa hiyo matokeo ya ovarian cyst ni pale ambapo mwanamke anakuwa katika hali ya kupevusha mayai, na mara nyingi tunasema kwamba siku 14 kabla mwanamke hajaingia kwenye period, basi unaweza kujikuta ile process ya ile cyst kutengenezwa ndio inajitokeza, kwa sababu mara nyingi tunasema kwamba ovary au mifuko ya mayai inapoachia sasa yai, kwa hiyo kuna seli hai ambazo ziko katika kile kitu ambacho kimebeba lile yai, kwa hiyo inatengeneza yale maji, ambapo sasa mwisho wa siku inapokuwa imefunga, basi yale maji yanaweza kuyaccumulate au yakaendelea kujaa ndani ya kale kamfuko, kwa hiyo unakuta ile cyst inajitokeza. Lakini mara nyingi tunasema kwamba unapojikuta kwamba hii cyst imejitokeza mzunguko huu, mfano mara hii mwanamke amejikuta ana cyst, anatakiwa asubiri mwezi unaofuata au miezi miwili au mitatu baadaye, unaweza kujikuta kale ka cyst kamenyauka kabisa. Kuna wengine ambao unaweza kujikuta kwamba wakishaingia period, baada ya wiki moja tu wakifanya tena ultrasound mzunguko ujao, wanajikuta tayari ile cyst imeshanyauka.
Kwa hiyo ukipata maumivu ukaenda sehemu sahihi ambao unaenda kwa daktari ikaonekana hivyo, na maana kwamba unaweza ukapata tiba au ukaambiwa usubiri wa mzunguko, si ndio?
Yes, kwa hiyo tunaposema kwamba maumivu, hizi tunasema ovulation, mara nyingi watu wanapata maumivu fulani. Inaweza ikawa ni upande wa kulia au kushoto wa tumbo, especially yes, tumbo la chini sasa.
Au saa ingine unahamia.
Kwa hiyo unaweza kuwa upande wa kulia, muda mwingine upande wa kushoto. Kwa hiyo unapopata maumivu na unapoenda kwa daktari na ukafanyiwa ultrasound ukaukuta huu uvimbe, haina maana kwamba ni ugonjwa au umekuta tatizo ambalo unahitaji kutibu hapo hapo.
Okay.
Muda mwingine unaweza kutumia tu dawa za maumivu kama ni maumivu makali, then uka observe, tukaangalia, then yani mzunguko unaofuata sasa tuweze kuona kama bado itakuwepo au la, kwa sababu hivi viuvimbe haviji kwa sababu ya infection. Mara nyingi sana vinakuja kwa sababu ya hali fulani ya upevukaji wa mayai.
Hapo hapo Dr. Kitange, unajua katika jamii zetu za watu wa pwani imani za kishirikina huwa zinahusishwa kwa wakati mwingine.
Ndio. Mm. Mm.
Wakati mwingine hivi vimba vinavyotokea wa mtu anadhani labda kuna vitu kafanyiwa.
Mm.
Mimi binafsi nimeshawahi kuona katika huo uvimbe ndani yake kwa kuna seli za chembe chembe hai ambazo mtu alifanyiwa operation zikaonekana kama nywele, kucha, something like that.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa nyakati zile watu wakaona kwamba ni imani ya kishirikina. Naomba iweke wazi hii ili iwe ni jambo la kuelimishana kwamba hii ni Seli hai zilizo katika ovarian cyst.
Mm. Mm. Yeah, sasa. Kwa hiyo kama ulivyosema, hizi cyst zinatofautiana. Kuna cyst ambazo tunasema ni ugonjwa, kuna cyst ambazo tunasema sio ugonjwa.
Okay.
Cyst ambazo mara nyingi zinakuwa ni ndogo na zina maji peke yake ndani na chini ya sentimita 5. Sometimes tunasema hata chini ya sentimita 8 zikiwa ndogo na hazina maumivu yote.
Okay.
Hizo hazihitaji tiba za papo kwa papo. Lakini unapokuwa una cyst ambayo ndani yake sasa kuna vitu tofauti tofauti ambazo ni hizo tunasema ni vitu ambavyo kibinadamu unaweza usivielewe.
Ambavyo ni chembe hai.
Mfano tunaozungumzia kama unayosema hiyo dermoid cyst, inaitwa dermoid cyst.
Kucha, jino.
Kwa hiyo ukikuta hiyo unaweza ukahisi kwamba labda ni masuala ya ndumba na vitu kama hivyo, lakini hii ni cyst ambayo ni ya kawaida kabisa na mtu anaweza kawa nayo. Lakini mtu akiwa na cyst kama hiyo ambayo ina nywele nywele ndani, ina vimfupa mfupa na meno na vitu kama hivyo, cyst hizi ni vyema sana mtu aweze kufanyiwa surgery na viweze kutolewa. Lakini haina maana kwamba mtu akiwa na hivi vicyst ambavyo vina hivyo kuchakucha na nini anashindwa kupata mimba, anaweza bado akapata mimba. Kwa hiyo tusiwe tuna uharaka wa kufanya surgery, lakini kwa sababu hivi vikipasuka mara nyingi vikiwa vikubwa sana vikipasuka, basi vinaweza vikaleta athari kubwa ndani ya tumbo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye upande huu huu wa cyst tunasema kwamba kuna watu ambao labda wako menopause, watu ambao tayari
Washakata damu ya hedhi.
yani zile hedhi zao zimeshasita. Sasa wao wakionekana wana cyst, mara nyingi tunawashauri waweze kufanya ufuatiliaji mzuri kwa madaktari ili kuweza kuona kwamba zile zinaenda zinaongezeka au zinapungua, kwa sababu tunaamini kwamba kipindi ambacho wanawake wanazaa ndio kipindi ambacho unaweza ukapata hizi cyst kwa wingi. Sasa unapokuwa umeshaingia menopause ambapo hupevushi tena mayai na ukajikuta kwamba kuna cyst ambazo zinajitengeneza, mara nyingi tunajiuliza hizi zinajitokeza kwa sababu labda kuna excess hormones za estrogen au ambazo zina stimulate hizo formation za cyst, au kuna dawa ambazo mtu anaweza kawa anatumia ambazo zinatengeneza hizo cyst zaidi, ambapo sasa usipofanya ufuatiliaji unaweza kujikuta unadili na kansa kwa wale watu ambao wameshaingia menopause.
Okay.
Kwa hiyo ni vyema sana mtu kuhakikisha kwamba unafanya nini, unaendelea kufanya follow up ili kuweza kuhakikisha hupati tatizo kama kansa.
Hapo hapo kuna dondoo ndogo hapo niingize kwamba unajua katika hali ya kibinadamu kwenye mfuko wa mayai ukakuta kucha, meno, yani sio lazima uingie deep kitaalamu katika elimu tu ya level ya kijamii, tueleweshe how come yale meno yanaingia kwenye ile cyst. Yani how kidogo tu tupe dondoo, hata yani mtu akimwambia mnasema sio uchawi, so what is it? Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa cha msingi hiyo ni topic ndefu kidogo ambapo nafikiri nitaizungumzia baada ya hii ambayo umenialika kuweza kuizungumzia.
Okay.
Lakini hiyo kwa ufupi sana sio kitu ambacho kinatoka nje. Kwa ufupi sana ni kitu ambacho kinatoka ndani ya ovary. Kwa hiyo mara nyingi tutakuja kulizungumza kwa urefu na mapana ili niweze kulielezea vizuri sana.
Okay.
Vinginevyo naweza nikachukua muda mrefu katika hili.
Okay, nini cha kufanya? Umekwenda kwa Dr. Bernard pale, ukafanya ultrasound, Dr. Bernard akakwambia kwamba una ovarian cyst, tusubiri mpaka mzunguko ujao. Kama unavyosema, unaweza ukakuta after some weeks au katika mzunguko ujao. Je, mimi nifanye nini? Sometimes it has pain, okay, kwenye ovulation, lakini na cyst napo inapokuwa ina maana kwamba kuna maumivu mara mbili. Je, nini cha kufanya kwa nyakati zile? Kuendelea tu kusubiri au unakunywa antibiotic ambao wengine wanaamini kwamba cyst ni infection ambao sasa hivi umetuweka wazi, atakunywa anti-pain au kuna certain exercise and maneuver ya kufanya.
Sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo kwanza kwa ujumla ni kwamba hizi cyst waga hazileti pain sana. Lakini kuna zile ambazo tunasema unaweza kujikuta ambazo zina sentimita 8, 9 au 10, lakini zinakuwa zimejizungusha, zinaitwa torsion. Kwa hiyo tunaita ovarian torsion. Kwa hiyo mara nyingi inapokuwa imejizungusha ndio wanawake wanakuwa wanapata maumivu makali sana.
Okay.
Na unapokuwa umekutwa na tatizo kama hili, tunasema hicho ni kitu ambacho unahitaji kufanyiwa operation ya dharura. Sio kitu cha kusema kwamba usubiri mpaka mzunguko ujao, kwa sababu mara nyingi tunasema kwamba Ile process ya kujifinyanga, kujizungusha, lazima mtu aweze kufika na kuweza kuiuntie. Ni kama vile mtu aliyofunga kitu inabidi sasa uende ukaifungue. Kwa hiyo hiyo ni moja.
Okay.
Kwa hiyo kwenye situation ya maumivu ambayo ni makali na umeshafanya ultrasound na ukajua kwamba kuna torsion, yani ile ovary imejizungusha, basi ni vyema sana kufanya operation.
Kwa hiyo samahani, automatically utapata maumivu makali, si ndio?
Yes.
Ambayo itakubidisha wewe uende hospitali.
Yes.
Kwa hiyo ina maana cyst ile ya kawaida hutapata maumivu kama ya cyst hii.
Yes.
Kwa hiyo nadhani hapo mtu ameshaelewa.
Sawa sawa.
Na je, Dr. Kitange, kuna njia ambapo mimi sitaki kupata cyst? Kuna prevention ya kusema kwamba maybe kuna vitu unaweza ukafanya mtu asipate cyst au iko unpreventable kwamba hauwezi ukaikinga?
Yeah. Sawa sawa. Kwa ujumla ni kwamba kwanza cyst lazima mjue kwamba cyst za kawaida sio ugonjwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa mwanamke ambaye kama nilivyosema awali, mtu ambaye anapevusha mayai, uki prevent labda mtu awe anatumia zile family planning ili kuweza kusema kwamba na prevent pregnancy, kwa sababu tunapotumia hizi family planning mechanism zake ni kwamba tunajaribu ku prevent ovulation.
Okay.
Kwa hiyo wale wanakuwa wana tendency ya kupata cyst kidogo, lakini kwa wale ambao sasa labda wanatafuta watoto wakitumia dawa ambazo zinasadikika kuwezesha kupevusha yale mayai, basi unaweza kujikuta wanapata cyst nyingi.
Kwa sababu anapevusha zaidi ya ile hali ya kawaida.
Yes. Kwa hiyo unajikuta kwamba wale wakishapata situation kama hiyo, wale tunatakiwa tu observe kwa sababu baadaye zinasinyaa zenyewe. Lakini kuna cyst zile ambazo tunaita yani ni viuvimbe ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo viko kwenye mfuko wa mayai, vinakuwa vingi kidogo ukifanya kwenye ultrasound, na mara nyingi vinakuwa chini ya sentimita 1, ni kama milimita kadhaa. Vinapokuwa vingi hivi wanaviita inaitwa polycystic ovary. Inamaanisha kwamba mtu ambaye ana tatizo kama hili, either visisti vidogo vidogo viko pande zote mbili, upande wa kulia na kushoto, wanawake kama hawa wanakuwa na tendency ya kuchelewa kupata ujauzito. Kwa hiyo ni vyema sana watu waweze kujaribu sasa kuingia kwenye tiba kama wakikuta tofauti na zile normal cyst, kwa sababu kuna zile tunaita functional ovarian cyst, ndio hizo ambazo tunasema za kawaida ambazo huhitaji tiba. Kwa hiyo watu kama hao ni kusubiri na mwisho wa siku zina sinyaa zenyewe na baadaye zinaweza zikatengenezwa tena nyingine mpya. Kwa hiyo sio kitu cha kuwa na wasiwasi.
Okay. Haya, asante Dr. Kitange, na imani mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi chingine. Alamsika.
Asante sana.